Bwana Yesu apewe sifa sana. Naitwa Prophet Romly kutoka Salvation of God Ministry. Na neno la Mungu nilonalo kwa ajili yako ni neno kwa habari ya kuchelewa kwa majibu, ama kwa kizungu tunasema delayed answers. Pale ambapo Mungu amekupromise kitu and it is delayed. Amekuahidi kitu kimedelay, umeomba kitu kimedelay. Wakati neno la Mungu limesema kabisa kwamba ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Lakini unashangaa kuna delay. Sasa delay maana yake nini? Delayed time au delayed answers maana yake nini? Maana yake it is the extended time between expectation and manifestation. Ni muda unaoongezeka kati ya matarajio na udhihirisho. Umetarajia hili jambo ndani ya siku 7 litakuwa limekwisha, lakini matokeo yake limechukua mwezi na bado halijatimia. Hiyo ndio inaitwa delay. Hiyo ndio kinachoitwa nini? Kuchelewa kwa majibu. Ulitegemea baada ya kuomba ndani ya mwaka huo unaingia kwenye ndoa, either unaoa, unaolewa au mambo yako yatakaa sawa, lakini bado unaona hivyo vitu havijatokea. What is happening? So kuna mifano mingi ambayo ipo kwenye Biblia kuhusiana na hili swala la kuchelewa kwa majibu ama kuchelewa kwa ahadi ambayo Mungu ameitoa juu ya mwanadamu. Na kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 2 inasema, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli nikafahamu kwa vitabu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia nabii Yeremia ya kuikamilisha ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. So hapa Daniel alipokuwa anasoma kitabu cha Yeremia alifahamu kwamba utumwa wa Babeli ungekuwa miaka 70 tu. Kwa alivyoelewa kuhusu kwamba muda wa utumwa umefika, alafu wanatakiwa watoke utumwani, lakini haoni dalili, hasikii chochote, haoni mabadiliko yoyote wakati muda umefika, muda wa unabii kutimia umefika, na akaona mbona kama kuna dalili ya kutokutimia. Alifanya nini? Hakupoteza muda kuanza kuwa na mashaka. Hakupoteza muda kulalamika. What he did, alichokifanya Danieli akasema kwamba okay, from now acha ni dedicate maisha yangu kuomba, acha ni dedicate maisha yangu kumsemesha Bwana kwa habari hii. Mstari wa 3 unasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, yani nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Sasa ukipata muda wako utaendelea kusoma hapo, lakini kitu cha muhimu nilichokiona hapa, kitu alichoanza nacho Danieli ni kutubu kwa ajili ya makosa yao. Kumbe delay inaweza kasababishwa na makosa uliyoyafanya baada ya kupokea unabii, baada ya kwenda kuomba yale maombi uliyoyaomba, lakini hapo katikati ukafanya matukio madhambi ambayo ni machukizo kwa Mungu. So kitu cha kwanza Danieli akaconfess madhambi yao, akaconfess makosa yao, kwamba yawezekana jambo hili linachelewa kwa sababu tumefanya makosa. Akamsihi Bwana, akavaa mavazi ya magunia, akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, tutendee hili jambo. Na kama umesoma kitabu cha Danieli vizuri, ilichukua siku 21. Ameomba, majibu yake yalikuwa tayari, mbingu imeshaachilia, lakini yule malaika hakufika. Alikuwa ameshikiliwa katika anga mahali fulani, alikuwa ameshikiliwa katika ardhi ya Uajemi. Siku 21 amefunga, ndipo akapokea majibu. Kwa hiyo kumbe unapoona kuna delay, ni muda sahihi wa kufunga, ni muda sahihi wa kuomba, ni muda sahihi wa kutubu na kujikagua makosa yako, kuachana na matukio mabaya, kuachana na dhambi, kuachana na mambo yote ambayo yanakutenganisha na uso wa Bwana. Ili upokee majibu yako lazima ujitakase. So step ya kwanza ni kujitakasa na kuingia katika maombi. Lakini kuna watu ambao pia wamefanya haya yote and still hawaoni kitu kikimove. Kama una uhakika umefanya hizi steps zote kwa imani pasipo mashaka na still bado huoni kitu, cha kufanya ni nini? Neno la Mungu linatuambia katika Habakuki sura ya 2 mstari wa 3 inasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingoje. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. So Mungu ametoa promise kuhusu maono ambayo anakupatia, kuhusu yale majibu unayotegemea, kwamba unaweza ukaona kama yanachelewa, lakini hayatochelewa sababu inafanya haraka kukufikia. Maadamu unaifanya kusudi la Mungu, maadamu umejialign mwenyewe kwenye neno la Mungu, hiyo kitu unachokitegemea, hilo jibu unalolitegemea linafanya mbio, liko mbioni kutimia.
Na linapokawia basi lingojee. Na kwa lugha Biblia unapoambiwa ngojea, maana yake nini? Ndio kuomba sasa, ndio kuatamia, kumeditate neno la Mungu, ndio kumshukuru Mungu na kumsifu, ndio kufanya ibada na kustay katika neno lake, kukaa uweponi mwake. Maana Habakuki alisema nitasimama juu ya, nitakaa juu ya kinara. Hasa wewe kinara chako ni kipi? Make sure unakaa juu ya mnara kutazama neno lile Bwana atakalolisema juu yako, kwa sababu kunawezekana kuna instructions katikati. Mungu aliwaahidi Waisraeli kwamba nawapeleka katika nchi inayotiririka maziwa na asali, lakini njiani kukaa kuna vita, njiani Wamisri wamewafuatia nyuma, njiani kukaa kuna njaa, njiani kukaa kuna ukame. Hasa pale wangekuwa wamefunga masikio yao kumsikia Mungu, it means kwamba wasingefika wanapotaka kufika. Ila kwa kuwa walikuwa na Musa, nao pia walikuwa wakiamua wakisikiliza Mungu anasema nini. Mungu alipoambia fanyeni hivi, fanyeni vile, imbeni hivi, imbeni vile, walikuwa wakiobey, and that is the way they conquered. Hiyo ndio namna ambayo waliconquer. Ila wangeziba masikio wasingejua, wangehangaika kutumia mashoka, kutumia masururu kuvunja ukuta wa Jeriko. Lakini kumbe namna ya kuangusha ukuta wa Jeriko haikuwa katika kupiga masururu, ilikuwa ni katika kuzunguka ule ukuta mara kadhaa, kuzunguka huku wakiimba haleluya, na matokeo yakapatikana. Hivyo nikutie moyo na nikuambie kabisa kwamba Bwana yuko anasikia maombi yako, zile ahadi alizozitoa juu yako zitatimia, ila ni wewe kuchukua hatua ya kuingia magotini, ni wewe kuchukua hatua ya kujitenga na uovu, ni wewe kuchukua hatua ya kujitenga na giza, naye Bwana ataonekana, naye Bwana ataonekana upesi. Mapambazuko yatakujilia kwenye maisha yako. Funika macho yako mtoto wa Mungu popote ulipo. Ninatamka kuanzia sasa, Bwana akaachilie ishara juu ya yale mambo uliyoyaomba. Bwana akaachilie alama ambayo itakujulisha ya kwamba hilo jambo halitokawia, lazima litatokea. Ninatamka baraka, ninatamka kuanzia sasa delay ikakuachie kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu ukafungue kila kifungo, kila kinachozuia baraka zako kikakuachie in the mighty name of Jesus. Stay blessed by the fire of the Holy Ghost. Kila kitu chako kinaanza kumove kuanzia leo na utamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Be blessed. Amen. It is Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Amen.